Siku tatu za Injili Mtoni Mtongani.
Bwana yuko mahali hapa.
Ijumaa siku ya kwanza, Ayubu Gospel Band wakahudumu. Injili kwa vitendo, yani Gospel Game.
Wakaenda kwa mganga wa kwanza, wakaenda kwa mganga wa pili, wakaenda kwa mganga wa tatu. Wanafuata tu. Hivyo ilikuwa Tanzania, lakini ni mpenyo, wakazunguka.
Kwa neema ya Mungu tulimaliza siku salama. Siku ya pili sasa, injili ilizidi kupamba moto. Ayubu Bendi nao hawakuzima moto wa sifa. Baada ya hayo yote kupita, neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Daniel Luoga Mateka.
Dhambi ni kubwa. Oh, ya. Unatenda hata kama upendi.
Yote hayo na mengine mengi ni ndani ya Gospel Game Society Gogaso. Hakika tulizidi kumwona Mungu akihudumia mkutano.
Pepo mchafu ndani yake.
Siku ya tatu nayo moto wa injili ukazidi kupamba. Hakika ni shangwe na nderemo. Yesu ni namba moja. Sauti za sifa zilizidi kulindima kila mahali.
Hosana kwaya.
Hakika Mungu si wa kawaida. Na neno la Mungu siku hiyo lilihusu hukumu ya haki ya Yesu aliyeitoa kwa mwanamke alitaka kupigwa mawe na Mafarisayo na wakuu wa dini baada ya kufumaniwa. Yesu Kristo akaponya watu kwa kishindo. Hakika ni shangwe na nderemo kwa Yesu Kristo, Mungu mponyaji wetu. Na hayo ndiyo matunda ya siku tatu za Injili. Ndiyo siku tatu za Injili Mtoni Mtongani. Imeandaliwa na mimi Alex Msukwa na kusoma kwako na mimi Alex Msukwa, MsukwaTV. Asante kwa kunisikiliza na Mungu wa mbinguni akubariki.
Tuwapongeze kwa uamuzi waliofanya.